Lakini kusikiliza Mungu asifiwe. Haleluya.
Shalom, shalom. Katika jina la Yesu ninakusalimia. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na kila mmoja. Katika jina la Yesu Kristo, uone uwepo wa Bwana katikati ya ibada hii. Namshukuru Yesu kwa ajili ya uzima, na kabla tujaendelea, nichukue nafasi hii nimkaribishe baba atusalimie, amekuwa safari ili kama basi karibu. Oh, asante. Bwana asifiwe. Amesema atasalimia baadaye. Bwana asifiwe sana. Yesu wetu ni mwema, Yesu wetu ni mzuri. Hebu mwambie jirani yako Yesu ni mzuri sana. Shike mkono mwambie Yesu ni mzuri sana. Hakuna kitu ambacho unaweza ukakilinganisha na uzuri wa Yesu Kristo, hakipo. Iwe fedha, iwe biashara, iwe chakula kitamu, hakuna kitu ambacho tunaweza tukakilinganisha na Kristo Yesu. Amen. Hivyo ni kuombe ukae katika uwepo wa Bwana, utulie katika uwepo wa Bwana. Matangazo mengine tamalizia baada ya neno. Amen. Haleluya. Kwa wageni, kwa wasionifahamu, naitwa Dr. Monicah Mbaraka, au kwa lugha rahisi mama mchungaji. Lakini zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana. Jamani, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ujumbe tulio nao, kama unaandika, andika madhabahu za darini. Madhabahu za darini. Madhabahu za darini. Kama unaandika, wangapi wana Biblia? Inua juu. Wenye Biblia ni chache sana. Wangapi wana pa kuandika? Inua juu. Wangapi wana rekodi? Unajua wapendwa, niseme kwamba 2025 uwe ni mwaka wa mabadiliko kwetu. Tamani, kuwa na kiu, andika, weka kumbukumbu. Amen. Weka kumbukumbu, note, andika message. Nyumbani mwa Bwana hapazoeleki. Huwezi ukasema neno la Mungu nalijua tu siku zote, kila siku atasoma kwa maana jinsi hii. Hapana. Kila itwapo leo Mungu ana chakula kwa ajili yetu. Kila itwapo leo Mungu ana mafunuo kwa ajili yetu. Kila itwapo leo Mungu ana namna ya kutuhudumia. Hata leo ana namna ya kutuhudumia. Amen. Ana namna ya kutuhudumia. Hello. Tuanze na hili andiko. Nazungumza, nimesemeshwa sana, ni siku chache Mungu akawa amezungumza nami mambo fulani kuhusiana na hizi madhabahu za darini, lakini juzi nikaendelea kusemeshwa na Mungu. Aliponisemesha nikatulia. Sikujua kwa nini Mungu amenisemesha, lakini juzi Mungu bado akaendelea kunisemesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Sefania. Kitabu cha Sefania sura ile ya kwanza. Niombe mtu mmoja, naomba nipate msomaji. Sefania sura ya kwanza ule mstari wa 5. Nazungumza habari za madhabahu za darini au za kwenye dari. Nafikiri ninapozungumza dari unanielewa. Sijui kwa Kikurya mnahitaji Irongo. Irongo. Irongo.
Lilongo. Si unaona kwa mfano kama hapa hivi sisi wameweka nini? Lilongo. Ilongo. Ni ilongo ya elo, ni ilongo ya ara. Maana Wakurya mna ara nyingi sana, Wasukuma wana elo nyingi sana. Karibu kila kabila lina herufi yake. Ukienda kwa Wajaluo wana o nyingi sana, Oyaore, Osaore, Oimore, vitu kama hivyo. Nilikaa kidogo huko nikapokea, nikajua salamu mbili tatu. Kwa hiyo karibu kila kabila lina herufi fulani ambayo inatawala hiyo lugha. Amen. Kiasi mtu akiongea tu utajua huyu ni kabila fulani. Kwa hiyo ilongo, madhabahu za darini. Dari ni nini? Dari tunaelewa jamani, si ndio? Mpaka tuchanganue na zenyewe madhabahuni. Dari. Kitabu cha Sefania sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Naomba msomaji nisomee hapo. Naomba msomaji anisomee hapo. Hakuna wasomaji, nisome yote, nihubiri na kusoma nisome.
Sefania 1 mstari wa 5. Biblia inasema, na wale walisujudiao jeshi la mbinguni juu ya dari za nyumba, na hao waabuduo waapao kwa Bwana na kuapa pia kwa Malkamu.
Rudia.
Na wale walisujudiao jeshi la mbinguni juu ya dari
Na sikiliza, soma kwa vituo. Na wale walisujudiao jeshi la mbinguni
jeshi la mbinguni juu ya dari za nyumba
juu ya dari za nyumba, wale kundi, grupu la wale walisujudiao jeshi la mbinguni juu ya dari za nyumba, juu ya dari, ina maana wanasujudu kuna madhabahu.
na hao waabuduo
Na hao waabuduo
waapao kwa Bwana
waapao kwa Bwana
na kuapa pia kwa Malkamu. Malkamu.
na kuapa pia kwa makambo. Tuombe. Baba, asante, hili ni neno lako, zungumza nasi Bwana, katika jina la Yesu. Sema na mioyo yetu, mwenye nguvu zote na uwezo na mamlaka, tunakushukuru kwa sababu unalituma neno lako leo kwa ajili yetu. Pokea sifa zote katika jina la Yesu Kristo, amen. Wale walisujudiao jeshi. Ukisoma vibaya au usipoelewa, unaweza ukaelewa wanalisujudia jeshi la mbinguni la Mungu muumba mbingu na nchi. Lakini kinachokuja kututhibitishia pale kwamba hili ni jeshi lingine, ni jeshi la malkia wa anga. Malkia wa anga, kwa wasomi wa Biblia utaelewa anachokizungumza. Malkia wa anga, jeshi la anga. Unaona eh? Maandiko tunaposoma yanatuambia kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Hapa nizungumze kidogo kuhusu madhabahu kidogo tu, kwa sababu nafikiri asilimia kubwa tunajua. Tunapozungumza madhabahu, madhabahu inawakilisha ufalme unaomiliki mtu vizazi na vizazi, au unamiliki mtu na vizazi vyake kiroho na kimwili, kiroho na kimwili. Na sio tu kiroho na kimwili, zinamiliki mpaka na uchumi, zinakamataje uchumi, Kamata uchumi kupitia sadaka, kupitia dhabihu zinazotolewa kwenye hiyo familia. Ni rahisi mtu akajua madhabahu hizi zingine, lakini hizi madhabahu za Daudi zinamiliki nyumba, zinamiliki familia, zinamiliki. Na hizi madhabahu zipo kwa jinsi ya rohoni, zinamiliki kwa jinsi ya rohoni na zinafanya kazi, nimekwambia, chini ya malkia wa anga, zikifanya kazi ya kutenganisha mtu na mbingu. Sikiliza vizuri, zinafanya kazi ya kutenganisha mtu pamoja na mbingu. Kwa sababu ukisoma ile andiko pale unasema walisujudiao jeshi la anga, jeshi la mbinguni. Kwa hiyo mtu zinampofusha mtu, zinamfanya mtu ajue ya kwamba anamwabudu Mungu aliye hai, kumbe sio. Na hizi madhabahu zinakamata ufahamu, zinakamata ufahamu wa mtu. Yaani ufahamu wa mtu unageuka, anajua anamwabudu Mungu. Ndio maana ukitaka kujua, unakuta ule ukoo mtu atafuatilia hiyo miungu, atafuatilia hizo ibada za kimiungu, atafuatilia vizazi na vizazi, kwa sababu ya hizo madhabahu ambazo zimejengwa kwa namna ya siri na zinakaa kwenye majumba, zinakaa kwenye nyumba za watu, lakini yamkini mtu anaweza asijue. Sasa watu wengi leo, nikawa nasemeshwa, naambiwa watu wengi leo wanafungwa kwa sababu ya hizi madhabahu, wanakuwa chini ya vifungo ya madhabahu, maana zinamkamata mtu, zinakamata uzao. Unajua leo unakuta kwamba sio tu leo, tangu vizazi bila Yesu watu wanajiuza kwa shetani, wanaenda kumtafuta shetani awasaidie, wanapeleka uzao, wanaungamanisha uzao, wanatoa na sadaka, wanatoa na dhabihu, wanatoa na matoleo, wanaenda kutaka msaada. Kwa hiyo ninapozungumza madhabahu, nimekwambia kwamba ni madhabahu inawakilisha ufalme, utawala, na zipo madhabahu za aina nyingi sana zinazojengwa, zipo za aina nyingi. Kuna zingine watu wamejenga, utakuta wengine wamejenga za chini, lakini hizi za Daudi ambazo zinakamata mtu, zinafanya anasujudia jeshi la anga, zinahusika na ibada, zinahusika na ibada. Unaona? Sasa basi, hizi madhabahu hazionekani kwa macho ya damu na nyama, ila matokeo yake yanaonekana. Kuna vitu ambavyo unakuta vinaendelea kwenye familia au vinaendelea kwa